Nimetamani sana haya angekuwepo Kesedee haya. Kesedee, popote ulipo, yani naomba ufuatilie hii, na kama simulizi atakuja ujibu swali hili kama atakuja kwako, vinginevyo ujue Qur'ani na mapungufu.
Ni bahati kwamba tumetembelewa na Mwalimu Daniel Mwankemwa. Leo tutakuwa tunajadili bwana kuhusiana na vitabu vya kufundishia imani zetu ili tuende mbinguni, na mara nyingi huwa tunaongelea Biblia ina mapungufu. Nikiongea na Waislamu mara nyingi wanakuambia moja kitabu kilichokamilika ni Qurani, na ndio maana dini yenyewe ya Uislamu imekamilika na kitabu ambacho hakina mapungufu ni Qurani. Sijawahi kuona Wakristo, inawezekana sijabahatika kuona hivyo, wakisimama hata siku moja wakasema kuna mapungufu fulani kwenye Qurani. Wataongea tu labda kwa chuki chuki, lakini kuleta kabisa uthibitisho kwamba mbona kuna utofauti huu na huu ndani ya Qurani, sijawahi kuiona hiyo. Leo nikasema tuongelee hili mwalimu. Karibu sana. Karibu kwa mada.
Ashkuru jidan alladhi khalaqa samawati wal ardi thumma khalaqa al insana wa bainahum alladhi kad jahalaka yuhalisu al insana ismuhu Yasua al-Masih shahadu ana la ilaha ila Yasua burus rasulihi ama baad. Mimi ni Mwalimu Daniel wa Dar es Salaam, Tanzania. Kwangu mimi na kwa neema ambayo Mungu amenipa, ukitaka nieleze mapungufu yaliyoko ndani ya Qur'ani ni zaidi ya 1000.
Sawa, kabla kwanza tujaanza huko, nataka kwanza uniambie huwa unasoma Qurani kama hivyo? Nimeona umeanza hapo dua yako kwa Kiarabu, inawezekana unajua na Kiarabu kidogo au unajua kabisa. Kwa nini huwa unasoma Qurani?
Ninasoma Qur'ani kwa sababu Qur'ani sura ya 10 ya 94 imemwagiza Muislamu akipata shida ya imani awatafute Wayahudi na Wakristo, ndio watakaomsaidia kutatua tatizo lake la imani. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Aya ndio inamalizia hivyo. Kwa hiyo Wayahudi na Wakristo ndio deep stick ya imani ya Kiislamu.
Okay.
Kama akitokea Muislamu ambaye yani hana jazba na anaifuata Qur'ani, anatakiwa msikilize sana Myahudi na Mkristo wanachosema. Yaani kwa mfano Mkristo akimwambia Muislamu, Muislamu hicho ni dhambi, Muislamu anatakiwa atii. Muislamu hicho sio swala la imani, Muislamu anatakiwa atii. Maadamu kauli hiyo imesemwa na makundi haya, Wayahudi na Wakristo, kwa sababu hata Qur'ani ndiyo imemwagiza akawaulize hao.
Mawili.
Je, inamaanisha imani zingine hazipo? Zipo. Lakini kwa nini Allah kamuelekeza Muislamu kwa makundi hayo mawili? Kwa sababu anajua huko ndiko iliko imani sahihi.
Sawa, kama wao ndio inatakiwa waulize nyinyi. Nyinyi kwa nini mnasoma Qurani?
Tunasoma Qur'ani ili tayari tuwe na majibu ya kumjibu Muislamu.
Katika imani ya ndio.
Kwa mfano Yesu alipokuwa anaongea na Wayahudi, alafu wakiongea naye Yesu anasemaje? Imeandikwa nini kwenye Torati yenu?
Okay.
Umesikia swali hilo?
Ndio.
Imeandikwa nini kwenye Torati yenu?
Kwenye Torati yenu. Ndio.
Yaani manake anawarudisha kile kilichosemwa, au anasema je, haikuandikwa?
Okay.
Sasa anaposema haikuandikwa, anawarejesha katika kile wanachokifahamu.
Okay.
Kwa hiyo hata sisi tunasoma Qur'ani ili rafiki yangu huyu Muislamu amelemewa, yani mbele ya imani anaona giza, lakini huku anampenda Mungu. Sasa ili apate usahihi aende wapi? Qur'ani haijamwacha hewani, imemwambia tafuta Myahudi, tafuta Mkristo, watakumalizia.
Nikisoma 72:1 Qurani inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza na likasema, hakika sisi tumesikia Qurani ya ajabu inaongoza katika kwenye uongofu, kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu mlezi. Ukisoma Qurani unaona inaongoza katika uongofu.
Kauli hiyo ni ya majini. Majini walikuwa malaika. Majini ni malaika walioasi. Kwa hiyo kauli hiyo inayoisifia Qur'ani kwamba ni kitabu kinachoongoza inatoka kwa majini, yani malaika waasi. Sasa swali la kawaida tu kwa mtu anayempenda Mungu, kauli inayotoka kwa malaika waasi, hiyo ndiyo kauli ya Mungu?
Lakini kiimani ya Kiislamu majini sio malaika waasi, ni majini vile vile, lakini wapo tofauti kama tu binadamu walivyo waasi na wema.
Hapana. Kila muasi mwisho wake ni kwenye moto.
Moto.
Ngoja nikusomee hapo tuone hayo majini yenyewe, kwa sababu hatuna aya majini yanaingia peponi.
Okay.
Hakuna aya.
Qurani sura ya 6 aya 128. Kwa nini nilisema yale? Na ile siku atakapowakusanya wote awaambie, enyi makundi ya majini, hakika ninyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki zao katika wanadamu, waseme, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao na tumefikia ukomo wetu uliotuwekea. Basi Mwenyezi Mungu atawaambia, moto ndio makazi yenu, mtadumu humo ila apendavyo Mwenyezi Mungu. Hakika Mola wako ni mwenye hekima na mwenye kujua. Enyi makundi ya majini.
Sita ngapi?
628.
Okay. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo kule akisema sijui sasa, akitokea Muislamu akafikiria kwamba eti kuna jini mwema, aangalie hii aya sura ya 6 aya 128.
Ndio.
Enyi makundi ya majini, mmechukua katika wafuasi wa binadamu. Ndio hao unaona wanashirikiana hao.
Maanake labda sio majini yote, ni baadhi tu ya makundi.
Enyi makundi ya majini.
Okay.
Kwa sababu huyu anayetajwa jini, unakuta huyo huyo ndio alikuwa kwenye kundi la Ibilisi.
Okay.
Nithibitishe. Naomba Qurani ile pale.
Okay.
Yeah. Unajua hivi vitu hivi bana. Tuko tunaongelea habari ya mapungufu ya Qurani.
Ndio.
Sura ya 18, nitasoma ile aya ya 50.
Okay.
Sura ya 18 aya 50 inasema hivi.
Ya 50.
18:50, tuone ushirikiano wa hivi viumbe. Anasema, nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake. Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu, hali wao ni maadui zenu? Ni mbaya kabisa kwa madhalimu badala hii. Kumbe huyu Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini.
Majini.
Sasa Ibilisi ni mwema?
Hapana.
Ndio maana kule 6:128 anasema makundi ya majini, afu wote wataambiwa moto.
Okay.
Kwa hiyo pungufu la kwanza ndo hilo.
Nilikuwa nauliza kuhusiana na kuongoza katika uongofu kwamba unasema hapo majini ndio anasema, lakini wewe unasoma na aya zingine na ambayo sio sura ya majini inaongoza katika uongofu.
Ndio.
Hapo umesema hiyo inatoka kwa majini. Ndio ni kauli iliyotoka kwa majini. Kwani majini wakisema nyeupe na ukaona ni nyeupe, si bado ni nyeupe? Wakisema mchana na ni mchana, si bado ni mchana vile vile.
Yaani Ibilisi akwambie nifuate mimi, yani tufuatane, yani uone kwamba anakueleza sahihi.
Akiniambia sasa hivi ni mchana na mimi nikaangalia nikaona ni mchana, sinaona kweli ni mchana.
Hapa tunaongelea masuala ya imani, sio masuala ya jiografia.
Okay. Hatumfati yeye. Yeye kakiona kitu kizuri akasema bwana hiki kitu ni kizuri, si bado kinabaki kizuri. Kama vile walivyokuwa anasema wale mapepo walikuwa wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, na sisi tunasema ni mwana wa Mungu.
Ibilisi Okay, Yesu mapepo aliposema Yesu ni mwana wa Mungu, alifanya nini? Si aliwakemea?
Aliwakemea.
Yaani kuyaambia kwamba nyinyi hamruhusiwi kusema hivyo, hamstahili, hammo kwenye kundi hilo.
Okay.
Kitu ambacho katika Uislamu hamna.
Okay. Sawa, sasa ndo tunaenda kwenye mapungufu. Kwanza hilo la kwanza umesema kuhusu kuongoza, kuhusu kwenye uongofu, tunamaliziaje?
Tunamaliza hivi. Ndio maana Qur'ani ikasema ili Muislamu afike kwenye uongofu aujue sawa sawa, asiishie kwenye Qur'ani.
Okay.
Waulize Wayahudi na Wakristo.
Sawa.
Yaani Muislamu akikwepa hilo, akijifanya anakwepa, lazima kaangukie shimoni.
Okay.
Inatakiwa aje kwetu. Sisi ndio tumwambie, ndugu, njia ya mbinguni ili ukaonane na Mungu ni hii, na Mungu ameagiza 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo kama wewe Allah kakuagiza uje kwetu, na sisi tunakuambia tulichoagizwa na huyo ambaye leo hivi tunavyoongea yuko mbinguni.
Ndio.
Yeah.
Okay. Sawa, sasa twende kwenye mapungufu. Kuna mapungufu gani ambayo nyinyi huwa mnayaona? Kama tulivyokuwa tumefanya kipindi cha kwenye Biblia, tukaona kuna mapungufu haya na haya ndani ya Biblia. Labda tuone ambayo wao wanatoa Waislamu. Tuone nyinyi Wakristo mnaweza mkatoa mapungufu gani ndani ya Qurani?
Cha kwanza, kuna mapungufu ya aina naweza nikaweka tatu.
Ndio.
Ya kwanza, nguvu ya kiroho.
Okay.
Ya pili, sasa ni ile tunaweza kusema maudhui yaliyomo.
Okay.
Je, yamekamilika au hapana? Lakini ya kwanza, nguvu ya kiroho. Yaani ninaposema nguvu ya kiroho, maana yake kubadilisha maisha ya mtu.
Okay.
Hiyo ndio ninayoongelea. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni ukubwa au udogo wake.
Ndio.
Sawa? Na ya tatu sasa, ya tatu okay, itajitokeza kule, lakini tujikite kwanza kwenye hii.
Sawa. Sawa.
Nikianza kwenye nguvu ya kiroho.
Ndio.
Qur'ani sura ya 2 aya 21 inasema, enyi watu, mwabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu mpate kuokoka. Ya ayuha nas abudu rabbakum alladhi halakakum wa min qablikum la'allakum tantakun. Kwa hiyo Qur'ani inaongea habari za kuokoka.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Pita katika msikiti wowote au kwa Muislamu yoyote, muulize umeokoka?
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na kwamba maandishi yapo, lakini yale maandishi hayana nguvu ya kumfanya huyu mtu akiendee kitu kizuri kwa maana ya kuokoka. Lakini maandishi hayo hayo yana nguvu ya kumfanya mtu aende kwenda kutenda matendo mabaya.
Okay. Kivipi?
Kwa mfano, kuna watu leo ni rahisi kuua wenzao kwa kisingizio cha dini.
Okay.
Kwanza kuua wale ambao wameacha Uislamu,
Okay.
wakati Qur'ani sura ya 2 ya 256 inasema la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana katika dini.
Ndio.
Haya ipo. Lakini huyu mtu tembea hata katika nchi zingine, hata wewe Muislamu kama uko kwenye hizo nchi wanaosema hayo utakuwa shahidi. Mtu akiacha tu dini auawe. Kwa hiyo ni kitabu, yani mapungufu ya Qur'ani ni rahisi kumshawishi mtu kwenda kutenda mabaya kuliko kumshawishi kwenda kutenda mema.
Hayo ni maamuzi ya mtu binafsi ambaye anajinasibisha na Uislamu au ndivyo mafundisho ya Uislamu, yani ya kwenye Qur'an, kwa sababu tunazungumzia Qur'an.
Ndio hayo kwenye Qur'ani. Kama Qur'ani imesema hakuna kulazimishana katika dini, wewe kwa nini unakwenda kumlazimisha mpaka kufikia hatua ya kumuua?
Dini, ndio. Maana yake labda wewe hufuati mwongozo uliopewa na Mwenyezi Mungu. Kama mtu anaweza akaambiwa kwenye Biblia usizini na akaamua kazini.
Sasa wewe ndio Mwenyezi Mungu.
Hapana.
Kama wewe sio Mwenyezi Mungu, Qur'ani sura 23 aya ya 101 mpaka 103 inasema Mwenyezi Mungu ataweka mizani ya kupima kwamba ulioyafanya ni sawa, utaingia peponi, na ulioyafanya sio sawa, uende jehanamu. Wewe mbona unamuua leo?
Si ndio? Maana yake hapo nakuwa nakosea. Maana yake hapo sijafuata mafundisho ya Qur'ani. Sio mapungufu ya Qur'ani, ni mapungufu ya binadamu mwenyewe kwa maamuzi yake
Kwani si ndio ninachoongea? Nimekuambia huyu binadamu alitakiwa aiache hiyo aya ya kuua, aiendee aya inayosema hakuna kulazimishana katika nini?
katika dini.
Katika dini, kwa kujua kabisa kwamba nikibeba upanga ninakulazimisha.
Ndio.
Kwa hiyo katika aya mbili hizi nilitakiwa niifuate ipi?
Kuna aya inayolazimisha kwamba mtu akitoka inatakiwa afe.
Kwamba inatakiwa
Afe au auawe. Kuna aya hiyo kwenye Qur'ani.
hamna.
Sasa si maana yake mtu anakuwa ameasi Qur'ani. Kama Qur'ani imekataza yeye akaamua afanye, maana yake anaiasi Qur'ani.
Kuna namna hivi, kuna aya ipo inaongea habari za kumuua aliyetoka katika Uislamu, lakini namna ya kumuua ndio imekuja kwenye ufafanuzi pale chini.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni Qur'ani sura ya 6 ya 151.
Okay.
Na Qur'ani sura ya 9 ya 29 nayo inalazimisha kwamba Wayahudi na Wakristo wakiukataa Uislamu walazimishwe kulipa kodi inayoitwa jizya.
Okay.
Kwa hiyo bado yani huyu lazima lazima. Sawa? Wakati kule kuna aya inasema hakuna kulazimishana katika dini.
Katika
Hebu nije kwetu sisi kama Wakristo.
ndio.
Mtu leo alikuwa Mkristo, alafu amesema mimi na muasi Yesu.
Ndio. Ndio.
Unajua sisi tutakachosema?
Okay.
Tutamsomea maandiko kwenye Biblia kwamba nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaga kwenye matope.
Ndio. Ndio.
Tutakachofanya tutaendelea kumuombea, lakini sio kumfuata na upanga.
Okay.
Nini kinachofanya tusimfuate na upanga? Biblia huku imesema kila mmoja atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Okay.
Sio swala la mimi kumsaidia Mungu. Na hata Yesu alisema kwenye ile Yohana sura ya 6 kwamba si kila awauae sema amini amini nawaambia saa inakuja ambayo watawaua, Alafu watakapokuwa wanawaua wao watafikiri wanamfanyia Mungu ibada.
Ndio. Ibada.
Sasa si unaona hicho kitu?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake mimi kama Mkristo, mtu akiamua kumwacha Yesu, maana yake sio kuacha Ukristo, maana yake ni kumwacha Yesu, si ndio?
Ndio.
Siwezi kwenda kumuua.
Okay.
Nitakachosema tu, huyu ndugu amepotea, Mungu msaidie arudi.
Okay.
Sasa nguvu hiyo nimeipata wapi ya kutoa maamuzi ya namna hiyo? Nimeipata kutoka kwenye Biblia. Kwa nini? Kwa sababu hata Yesu kina Petro alipotaka kumtetea kwa mapanga alisema rudisha upanga.
Okay.
Rudisha upanga. Atakayeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Kwa hiyo moja ya pungufu la kiroho kwenye Qur'ani ni kwamba linawasukuma wafuasi wa hicho kitabu kujilipua, sijui kufanya nini, masuala ya ugaidi. Umeona hayo? Lakini wakati huo huo Biblia inakuambia hapana.
Yani tunapoongea haya sio kwamba watu wanaasi kile kitabu walicho, yani yale maagizo walioagizwa na Mwenyezi Mungu wanayafanya ya kwao, au tuseme ni kitabu ndo kinakuwa kimewatuma. Kwa mfano hata kwenye Biblia sisi imeandikwa kabisa, kwa mfano mwana akimkosea babaye na mamaye awaite viongozi alafu wote wakusanyike wampige mawe mwana. Biblia inaandika hivyo.
Hiyo ilikuwa kwenye Agano la Kale.
Okay.
Yeah.
Sasa nazungumzia kwenye Qur'ani ni kwamba inakuwa imetuma hivyo au watu wenyewe wanaamua kuasi yale walioagizwa katika Uislamu, wanaamua kuyafanya yao wao.
Si nimekuambia ni Qur'ani ndivyo inavyosema?
Okay.
Nimekuambia ni Qur'ani.
Okay.
Naomba nikupe mfano. Pengine kuna kitu ambacho hukielewi. Katika Qur'ani kuna kitu kinaitwa al-sababu linuzuli.
Okay.
Asbabu linuzuli, yani manake kwa nini hiyo aya ilisemwa.
Okay.
Tunakwenda sawa? Mathalan, ukifungua Qur'ani sura ya 3 aya 85 inasema hivi: na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwake, na ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa. Sasa swali linakuja, ukisema na asiyetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, kwani wakati Uislamu unakuja haukukuta dini?
Ndio. Zilikuwa.
Sasa
Okay.
hiyo si ni aya inasema haitakubaliwa kwake.
Ndio.
Aya Qur'ani sura ya 9 aya 29 kwamba watu wa kitabu walipishwe kodi hali wametii. Sasa tunatiije Uislamu wakati tayari umesema watu wa kitabu? Kwa nini? Mbona Qur'ani inasema watu wa Injili wahukumu sawasawa na Injili? Qur'ani sura ya 5:47.
Okay.
Kwa nini sasa unataka tuache Injili eh? Unatulazimisha kuja kwenye hicho kitabu wakati Injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu, na wakati katika Uislamu hakuna wokovu. Huoni ni mapungufu hayo?
Sawa, tuendelee sasa. Hilo lilikuwa ni katika sehemu ya kwanza.
Sehemu ya mambo ya kiroho.
Ndio.
Bado hatujamaliza kwenye mambo ya kiroho.
Tuendelee.
Jambo la pili la mambo ya kiroho, mapungufu ya Qur'ani ni kutokujua hatima ya Waislamu.
Okay.
Kwamba leo ni Muislamu yupo, lakini okay, kula nako kwenda hatima yake ni wapi?
Okay.
Ukianza na mtume wao Muhammad sura 46 aya ya 9.
46:9.
Si 9.
Ndio. Mstari wa 9 unasema 46:9 inasema, sema mimi si kiroja miongoni mwa mitume, wala sijui nitakavyofanywa, wala nyinyi. Mimi nafuata niliyofunuliwa tu kwa wahai, wala mimi si chochote ila ni mwonyaji mwenye kudhihirisha wazi.
Inasema mimi si kiroja katika mitume, sijui nitakavyofanywa mimi wala nyinyi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa huyu ndio kiongozi, ye mwenyewe hajui atafanywa nini.
Okay.
Haya, hawa nao waliokaa nyuma yake. Swali sasa, je, Yesu ambaye ndio kiongozi wa Wakristo
Ndio.
anasema nini kwenye Yohana 8:12?
Yohana 8:12.
Ehe.
Mstari wa 12 anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Asante. Kwa hiyo mtu akiamua kumfuata Yesu, kwa mujibu wa aya hiyo ameamua kuifuata nuru. Na nuru manake ni kitu kinachokuangazia na kinachokupeleka kuzuri. Qur'ani 46:9 Muhammad anasema mimi Sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Hili ni pungufu la kiroho. Kwa hiyo mtu amekaa ni mfuasi wa Uislamu anayeamini Qur'ani lakini hajui hatima yake.
Hatima yake si ni peponi?
Wapi peponi wapi? Wakati mtume hapa amesema ye mwenyewe hajui atafanywa nini. Okay, ukisema hatima yake ni peponi, soma Qur'ani sura ya 3 aya ya 7.
Sawa.
Bado tuko kwenye mapungufu ya kiroho. Ya Qur'ani sura ya 3 aya ya 7 inasema
Aya 7. Yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hichi, ndani yake zimo aya makum zenye muhakamu zenye maana wazi.
muhakamu.
Hizo ndizo msingi wa kitabu hicho, na ziko nyingine za mifano. Ama wale ambao nyoyoni mwao umo upotovu wanafuata zile za mifano kwa kutafuta fitna na kutafuta maana yake, na wala hapana ajuaye maana yake ila Mwenyezi Mungu. Na wale wenye msingi madhubuti katika elimu husema sisi tumeziamini zote, zimetoka kwa Mola wetu mlezi, lakini hawakumbuki hayo isipokuwa wenye akili.
Haya. Hizo anasema za mifano ni mutashabia,
Okay.
ambazo hizo ni za habari za ahera, za peponi na motoni na mengineyo ambayo yamehusika na roho.
Ndiyo. Okay.
Sasa hapa nilichotaka ukione nini? Mungu tunayemwabudu ni roho.
Okay.
Sasa kama Mungu ni roho, inatakiwa na rafiki zetu Waislamu wawe wanamjua Mungu katika roho.
Okay.
Hebu fungua hapo Qurani sura ya 17 aya 85.
Sawa, 85 anasema 17 Qur'an, 17:85 Qur'an anasema, na wanakuuliza habari za roho, sema roho ni katika mambo ya Mola wangu mlezi, nanyi hamkupewa katika elimu ila kidogo tu.
Asante sana. Mambo ya roho ni ya Mola wangu mlezi, nanyi hamkupewa katika elimu ila, na wakati Mungu ni roho, unatakiwa umfahamu sana.
Mwenyezi Mungu. Kidogo tu. Ndiyo.
Wao ni kidogo.
Sasa si hapa alikuwa manaka anawafundisha wale makafiri ambao hawajui waliokuja kumuuliza. Ndio alikuwa anawaambia na nyinyi hamjapewa hayo ila kidogo tu.
Makafiri hawajui habari za roho.
Ndio, si ndio anachomaanisha?
Yaani sio makafiri, yani Waislamu ndio ambao hawajui habari za roho.
Ndio.
Ndio maana hapa nikataka kusoma huku kwa tafsiri ya Farisi ili tuone hao wanaotajiwa hapa ni makafiri au Waislamu.
Hawa waliokuwa wameambiwa wamepewa kidogo tu, tuwajue hao kama okay.
Hii hapa. Ngoja. Hii hapa sura ya 3 aya 7. Sasa tunaenda kusoma kwa Farisi.
Naambiwa sio kwamba ni Waisraeli, ni Wayahudi ndio walikuwa wanaambiwa hayo mambo kwamba mmepewa.
Wayahudi tena wasijue habari za roho.
Sawa.
Sura ya 3 aya 7. Yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani. Ndani yake zimo aya muhakamu nyepesi kufahamika ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki. Na ziko nyingine mutashabiati zinababaisha kama habari za ahera, za peponi na motoni na mengineyo ambayo yamehusika na roho.
Ndio.
Si ndio? Sasa makafiri hawa ndio wanaongea habari za peponi makafiri?
Hapana.
Hapana, walikuwa ni hawa ni Waislamu. Na ndio maana mpaka leo Waislamu ukiwauliza habari za peponi wanakuambia kule peponi kuna kuoa. Yaani mtu anaenda kupewa wanawake wenye macho makubwa kama vikombe. Qur'ani sura 52 aya 20 inasema hivyo. Sasa swali, hawa wanawake kwa Mwenyezi Mungu wa nini?
Hiyo tuliokuwa tunataka tuisome hapo ni 17:85.
17:85.
Hiyo uliyosema naitafuta hapo ili tuone ni kina nani
Ndio maana nikasema hawa ambao wamenyimwa mpaka mambo ya roho ni Waislamu. Na ndio hao Waislamu ndio walioteremshiwa kwenye 17:85.
waliopewa kidogo tu, nanyi hamkupewa kwenye 17:85. Ndio.
Ngoja tuende hapo. 17:85.
Maana nilifikiri labda ni Waisraeli au Mayahudi.
Hapana. Hapana. Inasema hivi, na wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Ndio.
Sasa hapa hakuna wala kwenye ufafanuzi kwamba ni makafiri.
Wala sio kwamba ni Wayahudi kutokea huko juu waliokuwa wanamuuliza huyo mtume kuhusiana na mambo ya roho.
Hamna. Kwamba ni Wayahudi.
Waliokuwa wanamuuliza mtume kuhusiana na mambo ya roho.
Yaani iko hivi, mtume kuna watu walikuwa wanaongea nao.
Ndio. Ndio.
Mungu wake ndio anamwambia nanyi
Ndio. Wanakuuliza kuhusiana na mambo ya roho.
mambo ya roho. Sema roho ni jambo linalohusika na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na Mwenyezi Mungu.
Nanyi.
Ndio.
Sasa unatakiwa ujibu hii nanyi inawaendea kina nani?
Ndio. Ndio mimi nikasema okay.
Sio Wayahudi, inawaendea wale Waislamu. Yaani kwamba waambie hao wanaokuuliza kwamba nyinyi Waislamu mmepewa elimu ya roho ni kidogo kabisa.
Hiyo nanyi sasa kwamba ni Waislamu, wewe unaipataje hapo?
Kwamba
Au nanyi hamkupewa isipokuwa kidogo tu, kwamba hao walioambiwa kwamba mmepewa kidogo tu ni Waislamu, Unaipata wapi?
Ninaipata kwenye Qurani sura ya 3 aya ya 7 ambayo imesema mambo katika Uislamu wamepewa aya za aina mbili.
Okay.
Kundi la kwanza ni muhakamu zinazofahamika. Kundi la pili zinazobabaisha. Miongoni mwa zinazobabaisha swala la roho limo. Tulikuwa kwenye mapungufu ya kiroho, sehemu ya kiimani, sehemu ya pili.
Ndio.
Sawa? Na sehemu ya tatu ndio pale ambapo Qurani inasema yani haimuhitimishi Muislamu.
Ndio.
Yani sio kwamba Qurani iwe alfa na omega kwa Muislamu.
Ila kwanza ngoja kwanza tukitoka pale kwamba hajui. Tunaona hata Yesu naye aliambiwa hivyo na alimwambia hivyo yule mama kwamba kuhusiana na mbinguni mambo ya kwamba peponi atakayeamua ni Mungu, na hiyo imewekwa tayari kwa wale ambao wapo wameshaandaliwa tayari. Kuna mama anasema alikuwa anaomba kwamba watoto wake wawe naye pamoja naye mbinguni.
Yohana 14.
Ndiyo.
Yesu anasema nini?
Yohana 14.
Tuone kama hajui.
14 ngapi?
14 kuanzia 1.
14:1. Sawa. Mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Anapajua Yesu huko kwa Baba jinsi kulivyo au hakujui?
Anapajua.
Asante sana.
Lakini atakayeenda naye ajui.
Subiri kwanza.
Ndiyo.
Kule mbinguni anapajua.
Ndiyo.
Na anajua pakoje.
Ndiyo.
Na makao namna ya kwenda kuandaa pakoje.
Ndiyo.
Kitu ambacho kwenye Qur'ani sura 46 aya ya 9 Muhammad amesema mimi sijui chochote.
Ndiyo.
Sawa? Hiyo habari ya wana wa Zebedayo.
Ndiyo.
Yesu alikuwa anaongea kwa sababu alikuwa hajui. Baadaye wana wa Zebedayo wataamua nini?
Okay.
Lakini ni tofauti na ukifananisha na kwa Yesu aliposema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kwa sababu anayajua. Ukisoma Yohana mstari wa 24 na 25.
Yohana 2 24 anasema, lakini Yesu hakujiaminisha kwao kwa kuwa yeye aliwajua wote. Na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
Umeona hicho kitu?
Okay.
Kitu ambacho Muhammad hicho hana. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye yani ninarudi pale nimekuambia swala la wokovu.
Ndio.
Muhammad hawezi kujua nani ametubu na nani hajatubu.
Okay.
Yesu anajua.
Okay.
Ukitubu kweli kweli na kwamba Yesu ninaomba unisamee, mimi ni mwenye dhambi. Anajua.
Okay.
Ndio maana uliposema wewe kwamba anaposema naenda kuandalia makao, kuna watu fulani anawaambia. Anawaambia hao watakaokuwa wametubu, ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu.
Okay.
Yeye anawajua. Hiyo ndio tofauti baina ya Yesu na Muhammad kiroho. Naomba niingie sasa sehemu ya pili.
Sawa.
Sehemu ya pili, Qurani ni kitabu kilichokuja baadaye. Is a post Bible book.
Ndio.
Na unaona kile kiongea, waulizeni wale wa nyuma. Kile ikiongea.
Ukisema ni post Bible book unamaanisha nini?
Ni kitabu kilichokuja baada ya Biblia.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sasa sababu kimekuja baada ya Biblia, kilitakiwa chenyewe kieleze mambo yake tu.
Ndio.
Kisianze tena kusema uliza uliza kwenye Biblia.
Ndio.
Sasa kitendo cha Qur'ani kwanza kusema kama haya ninayosema uliza kwenye Biblia, maana yake sio kitabu cha mwisho, kina mapungufu. Yaani hakiwezi kikajisimamia chenyewe. Yaani iko hivi mtangazaji wangu. Hii ni Biblia.
Ndio.
Na hii ni Qur'ani.
Ndio.
Sawa? Maana yake Waislamu wanaisoma hii Qur'ani katika miwani ya Biblia ili waielewe Qur'ani.
Okay.
Sawa? Sasa ukitaka kujua mapungufu ya Qur'ani, ondoa Biblia. Alafu ibaki Qur'ani yenyewe. Haisimami, haiwezi kujitegemea. Itaanguka chini pu.
Okay.
Hayo ni mapungufu.
Ukisema hivyo kwamba haiwezi kujitegemea, unamaanisha kwa mapungufu yapi ambayo unayaona unayosema haiwezi kujitegemea?
Haiwezi kumpa majibu yote ya maswali ya kiimani ambayo Muislamu anauliza.
Lakini nikifanya kipindi na Muislamu, Muislamu ananiambia yeye hahitaji kusoma Biblia ili apate uzima wa milele, ila Biblia anasoma kwa ajili ya kumfundisha Mkristo.
Atakaye si wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni?
Ndio.
Atakayempeleka mbinguni huyo Muislamu ni nani? Wakati Qurani sura ya 3 aya 55 imesema Isa aliponyanyuliwa na wafuasi wake watanyanyuliwa kama yeye. Tunakwenda sawa?
Ndio.
Sasa aya gani ndani ya Qurani iliyompa uhakika Muislamu kwamba naye atanyanyuliwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu?
Okay.
Kwa hiyo anaongea kwa mdomo, sio kwa ushahidi wa vitabu. Yaani mimi na namuombea sana Mwenyezi Mungu linitokee hilo kwangu. Yaani mimi nina uhakika kwamba siku moja nitakutana na Yesu.
Okay.
Uhakika huo ni kwa sababu gani? Ninampenda. Ninatamani jinsi nilivyotoa maisha yangu kwake, kila siku iwe hivyo mpaka siku atakapokuja au siku nitakapoondoka duniani katika maisha haya. Kwa nini? Kwa sababu amesema yeye anifuataye. Si tumesoma hapa Yohana 8:12. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kama nitakuwa nimekufa katika mikono yake, Ufunuo 14:13 inasema, nikasikia sauti ikiniambia, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, namo asema Roho, wapate kupumzika na tabu zao, maana matendo yao yafuatana nao, wanaokufa katika Yesu. Haya, kama atanikuta niko hai, ndio ile Yohana 14, nami nikienda kuandalia makao nitakuja kuwachukua, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Muislamu na Mkristo ukiwauliza leo Yesu yuko wapi, wote watakwambia yuko wapi? Yuko mbinguni. Wote. Sasa kama yuko mbinguni anafanya nini? Na wakati umuulize Muhammad yuko wapi, atakwambia yuko kaburini.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo ni vya kawaida kabisa, yaani ambavyo Muislamu hata ukijifungia, hebu ingia ndani ya shuka yako, chukua simu yako, hiyo simu janja, alafu haya ninayoyasema yafuatilie kimya kimya, afu fananisha na ukweli ulioko kwenye ground. Je, Yesu hayuko mbinguni? Je, Qurani haijasema wafuasi wa Yesu, wao wanaamini Isa, wafuasi wa Yesu watakuwa juu mpaka siku ya kiyama kuliko wale wanaompinga? Qurani haijasema hivyo. Hapo sijagusa Biblia. Hivi ni vitu ambavyo viko wazi. Ndio maana ninaposema Qurani ina mapungufu, ninamaanisha ina mapungufu hayo. Ilitakiwa Qurani iwe alfa na omega kwa Muislamu, kama vile Biblia ilivyo. Mimi umeniuliza swali, kwa nini unasoma Qurani? Nimekwambia nasoma Qurani ili niweze kumsaidia Muislamu kujibu. Kwa sababu Biblia kwenye Petro wa kwanza, hebu soma hapo. Petro wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 15.
Petro wa kwanza sura ya 3
Sura ya 3 mstari wa 15. Biblia imeniagiza nini?
15 anasema, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa heshima.
Biblia imeshasema muwe tayari kumjibu kila mtu anayewauliza habari ya tumaini mlilonalo. Kwa hiyo tayari Biblia ilishatoa alert kwamba hakikisha antena zako ziko oni mahali popote, iwe kanisani, iwe shuleni, iwe eneo la biashara, utakutana na huyu mtu mwenye swali anayetaka kukuuliza juu ya tumaini ulilonalo katika Yesu Kristo. Na ndio maana hata huduma sisi ya kwetu hii ya kufikia Waislamu, kwa nini tulipa jina la Biblia ni jibu? Tulitoa hapo
Okay.
kwamba kumbe Biblia inatutaka tuwe tayari kumjibu kila mtu, na Waislamu wanatuuliza maswali. Na mimi kwenye channel yangu ile ya Bainat DMTV nimekuwa nasema Waislamu wana maswali 150 wanayotuuliza Wakristo.
Okay.
Maswali 150 na yote tumeshapatia majibu.
100.
Ila sisi tumewauliza maswali 160, wamejibu moja tu kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Muhammad basi, lakini mengine yote hawana majibu. Kwa hiyo mapungufu haya niliyoyaonesha ni mapungufu ambayo Muislamu hana uhakika, na ndiyo sababu wewe Muislamu naye nisikiliza, hata ukifunga Ramadhani, ingawa ni agizo la Qur'ani sura ya 2 ya 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga saumu kama walivyofunga wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu. Wanafunga siku 28 au siku 29. Si alifunga yeye?
Huyu Adija, huyu Abdalla, huyu Amina. Muulize akimaliza, umesamehewa dhambi zako? Si unaitwa mwezi wa toba? Atakacho kujibu Allah wa rasulihi alam. Yaani Mungu na mtume wake ndio wanajua kama nimesamehewa au sijasamehewa. Si ulifunga wewe? Hili ni pungufu kubwa.
Kwani kwa upande wa labda Biblia yenyewe inaonyesha kwamba umesamehewa?
Ndio.
Yaani unajua kwamba sasa hivi nimesamehewa?
Ndio.
Okay, wapi huko?
Kwanza tunaanza na Warumi.
Ndio.
Andiko ninalolitafuta linasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, mtu yeyote asije akajisifu.
Ndio. Ndio.
Mmeokolewa kwa imani.
Okay.
Ya. Mmeokolewa kwa imani.
Kwa imani.
Sasa kama tumeokolewa kwa imani, umeipata hapo?
Efeso 2 mstari wa 8.
Ehe. Asante. Asante sana.
Efeso 2 mstari wa 8 anasema, ngoja tusome Efeso.
Inasemaje?
Waefeso 2 mstari wa 8 unasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Ya. Asante. Hapo pamesema mtaokolewa au mmeokolewa.
Mmeokolewa.
Ni wakati uliopo timilifu.
Ndiyo.
Present perfect.
Tense.
Kwa hiyo tayari hilo tendo limeshafanyika.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kwa tendo hilo sasa inabaki tu choice. Je, umeamua?
Kwa hiyo Mkristo anajuaje kwamba sasa hivi nimeokolewa? Mkristo kama hivi mimi na wewe tupo, unajuaje kwamba sasa hivi nimeokolewa? Kama unavyosema Muislamu akifunga, akishamaliza ukimuuliza, je, umesamehewa hizo dhambi ulizokuwa unatubu? Anasema Mwenyezi Mungu na mtume wanajua. Mkristo yeye anajuaje kwamba sasa hivi sasa nimesamehewa kweli sina dhambi?
Ana uhakika kwa kusema maneno haya.
Ndiyo.
Warumi sura ya 10 mstari wa 9.
Ndiyo.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Okay.
Je, umekiri? Kwa sababu huwezi ukakiri ambacho hakiko moyoni.
Okay.
Maadamu umefika mahali umekiri kama haya yaliyosemwa, manake wewe umechagua fungu la kwamba nimeamua kuokoka. Ndio maana Biblia ikasema mmeokolewa, kwa sababu tayari umeshakiri.
Okay.
Sasa hili katika Uislamu hamna. Ndio aya ya kwamba Allah wa rasulihi alam, kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua. Kwa nini Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajue wakati Uislamu ni wa kwako wewe? Wewe una uhakika gani? Hawana uhakika. Umeona hicho kitu?
Yaani kwa nature ambayo unajuaga sasa, sio kwa habari ya Ukristo wala Uislamu, kwamba mwenye maamuzi yote ni Mwenyezi Mungu. Haijalishi wewe utende mema kiasi gani au mabaya kiasi gani, Mungu anaweza akampa yeyote yule mbingu yake.
Hakuna hicho kitu.
Okay.
Hakuna hicho kitu. Kama ingekuwa kwamba Mungu anampa yoyote, ukisema na maamuzi yake kwa kwenye Biblia, basi Yesu asingekuja.
Ana maamuzi yake yeye. Ndio.
Mungu angetusubiri huko huko mbinguni.
Okay.
Kwa nini Yesu alikuja? Ngoja tusome hapa. Kwa nini Yesu alikuja? Soma Luka sura ya 19 mstari wa 10. Kwa nini Yesu alikuja?
Mstari wa 10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Si umeona?
Okay.
Hicho ndio kilichomfanya Yesu aje. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Swali, katika Uislamu kuna habari za wokovu? Hamna. Ndio maana akasema sasa, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Mtu asije akajisifu kwamba Mungu alijua sisi ni wenye dhambi na tuna mapungufu, na akamleta Yesu mtakatifu ili aje atufanye tuwe wenye haki.
Okay.
Ndio maana anasema mmeokolewa. Kwa hiyo ni swala tu la uamuzi. Uko tayari kuingia kwenye wokovu? Karibu. Hauko tayari? Hamna. Ni uamuzi wako. Ila sisi tunapenda uje. Haya. Hilo ni la pili.
Ndiyo.
Tunakuja la tatu. La tatu, Uislamu unatakiwa uishe kabla ya kiyama.
Okay.
Bada aridini ghariba wasayaudu ghariba kama badaa.
Okay.
Na katika hadithi ya Alulu al-Marjani,
Ndiyo.
hadithi namba 89 katika Alulu al-Marjani, Mtume wa Uislamu Muhammad anasema Uislamu unajikusanya Madina kama nyoka anavyojikusanya kwenye shimo lake.
Ndio.
Kwa nini unajikusanya Madina? Nakumbuka maneno hayo aliyasema akiwa hai.
Okay.
Muhammad alikufa tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 632 baada ya Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo tangu akiwa hai akawa anasema kwamba Uislamu unajikusanya wapi? Unajikusanya Madina. Sasa wakati upande huu Uislamu unajikusanya Madina, yani hata Maka ulishaondoka. Unajikusanya Madina, tena unajikusanya kama nyoka anavyojirudisha kwenye shimo lake. Kwa nini? Kutokana na hii hadithi niliyoinukuu. Ulianza Uislamu ukiwa mgeni na utaisha ukiwa mgeni kama ulivyoanza. Bada ardini ghariba wa sayaudu wa ghariba kama bada. Sawa? Kwa hiyo upande mmoja wakati Uislamu una fade out, huku upande wa pili Yesu au imani katika Yesu Kristo inatakiwa iendelee katika ulimwengu wote. Kuna sababu, tuisome kwenye Ufunuo.
Okay. Okay.
Ufunuo sura ya 7 anza mstari wa 9 mpaka wa 17.
Ufunuo 7. Sawa.
Mstari wa 9 mpaka wa 17. Kwa nini huku Uislamu unatakiwa to fade out, Kiswahili tusemaje?
Kupotea, yani kuisha hivi.
Kuisha.
Ndio.
Yeah. Kwa nini Uislamu unapaswa kuisha, kufutika?
Kufutika.
There you are. Kufutika. Alafu upande wa pili, kwa nini imani katika Yesu Kristo inatakiwa izidi kote? Tuanze kutusomea Ufunuo wa Yohana sura ya 7 anza mstari wa 9 mpaka wa 17.
Baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia. Okay.
Twende taratibu kabla hujaendelea. Watu wa kila jamaa na lugha na taifa.
Ndio.
Sawa. Kuna wengine leo tunavyoongea hivi katika mataifa yao ni Waislamu. Lakini kumbe iko ahadi ya kwamba kwenye kiti cha enzi mbinguni inatakiwa kuwepo mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu anayeweza kuhesabu, wa watu ambao wametoka kwenye makabila mbalimbali.
Okay.
Kuna watu wengine mpaka leo wanajua hakuna Waarabu wa Kristo. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu jamii kubwa ya Waarabu ni wa nini? Ni Waislamu.
Waislamu,
Kuna watu hawajui kwamba kuna Wayahudi wa Kristo kwa sababu jamii kubwa ya Wayahudi ni wa nini?
Wayahudi.
Ni Wayahudi kwenye dini yao ya Kisabato. Sasa umeona? Sasa inafika kipindi ambapo inatakiwa makundi hayo yote yafutike.
Ndio.
Litokee kundi moja ambalo litakuwa kwenye kiti cha enzi, wakiwemo na Waarabu.
Moja.
Malizia sasa.
Wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo.
Umeona? Linarudia swala la wokovu. Yaani ukitaka simulizi na mnaotufuatilia, ukitaka ujue tofauti kubwa baina ya imani ya Kikristo na imani ya Kiislamu ni kuhusu wokovu. Na umeona tangu umenihoji hapa tunazunguka kwenye neno wokovu na kuokoka toka kwenye Qurani mpaka kwenye Biblia. Kwenye Qurani hakuna wokovu, lakini hawa hapo wako kwenye kiti cha enzi, tena ni mkutano mkubwa ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Wanalia kwa sauti kuu wakisema wokovu una Mungu wetu aketie kwenye kiti cha enzi. Endelea.
Mstari wa 11 nasema, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu.
Waislamu wanaongea tu habari ya arishi, utasikia tu arishi ya Mwenyezi Mungu. Arishi ya Mwenyezi Mungu manake kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwauliza kwenye Qurani habari ya kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu zikoje? Hawana maelezo. Kwa nini? Kwa sababu mpokeaji wa Qurani hajui ya huko kwa Mungu, kwa sababu hajawahi kwenda. Ingawa anasemaga aliwahi kwenda, lakini alienda kwa ndoto. Kitabu hiki hapa, ukitaka nitakuthibitishia. Hii ni Qurani ambayo inathibitisha kwamba ilikuwa njozi.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kitabu cha Ufunuo hapo sasa panasema kabisa watu wa kila jamaa na lugha na taifa wanatakiwa wawekwe kwenye kiti cha enzi. Ambapo sasa kwa nini Uislamu unatakiwa ufutike? Kwa sababu Uislamu hauna nguvu ya kuwapeleka watu kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Hauna.
Okay. Sawa.
Uislamu una nguvu ya kuwapeleka watu kwenye jehanamu.
Hayo unayatoa wapi?
Kwenye Qur'ani. Naomba nisome
Okay.
sura ya 19. Sura ya 19 nasoma aya ya 71 na 72. Wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu. Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha kuhukumiwa. Kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti. Umesikia hapa?
Nimesikia hiyo. Yaani kwamba Muislamu wote kwanza wanaenda kwanza jehanamu au?
Lazima kwanza wote waende jehanamu.
Okay.
Sawa? Sasa swali linakuja. Huyo Mwenyezi Mungu anayesema hapa atakupeleka wewe, amekupeleka kwanza jehanamu, alafu atakutoa akupeleke peponi wakati yeye mwenyewe atabaki jehanamu.
Kwa nini nasema yeye mwenyewe anapaki jehanamu?
Ndio Qur'ani inavyosema.
Okay.
Qur'ani sura 50 ya 30.
50:30. Hebu nisome kwanza.
Hebu isome hapo.
50:30 nasema mstari wa 30. Siku tutapo iambia Jehanamu, je, umejaa? Nayo itasema, je, kuna ziada? Na pepo italetwa karibu kwa ajili ya wacha Mungu, haitakuwa mbali. Hii ndio mwalimu nasema kwamba ara atabaki jehanamu.
Asante sana. Nilikuwa natafuta hapa hadithi yake ambayo kwamba Allah atakapokwenda jehanamu na kuweka mguu wake jehanamu, ndipo jehanamu itasema sasa tumejaa, tumejaa, tumejaa.
Ndio. Okay. Kwa hiyo hiyo 50:30 ndio inayoonyesha kwamba ara naye atabaki motoni.
Ndiyo, naomba niisome. Naisoma katika toleo la Qur'ani, toleo la Dar es Salaam, sura 50 ya 30.
Sawa.
Siku tutakapoiambia jehanamu, je, umejaa? Nayo itasema, je, kuna ziada?
Okay.
Haya, hii ina hadithi.
Ndio.
Hadithi yake iko hapa chini, ninainukuu.
Ndio.
Namba ya hadithi katika Sahihi Bukhari ni 4848. Kutoka kwa Anas, Mungu amuie radhi, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wataendelea kutupwa watu motoni, nao ukisema je, kuna ziada? Mpaka Mwenyezi Mungu atakapoweka mguu wake, hapo utasema inatosha, inatosha. Nimekusomea aya hii, nimekuambia kama Waislamu tumaini lao ni kwenye Jehanamu, kama tulivyosoma kwenye Qur'an sura ya 19 aya 71 na 72. Sasa huyu Allah ambaye anawaahidi na yeye mwenyewe tunaona Qur'ani inasema, anaiuliza Jehanamu, alo Jehanamu umejaa? Jehanamu inasema kama kuna ziada ije tu. Hadithi inafafanua inasema mpaka Allah alipoenda Jehanamu kule na kuweka mguu wake, ndipo Jehanamu ikasema sasa tumejaa, tumejaa.
Ndio. Imetosha.
Sasa kwangu mimi ninayesoma Biblia, kitendo cha Allah kuwa wa mwisho kwenda kuingia Jehanamu kinanikumbusha kitu kwenye Biblia, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 10.
Ndio.
Hebu tusomee hapo.
Ufunuo wa Yohana.
Sura 20 mstari wa 10. Kwa nini tunasema mapungufu yaliyoko katika Uislamu na katika Qur'ani? Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 10.
Sawa. Ufunuo sura ya
20 mstari wa 10.
20:10 inasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo, Ibilisi ni wa kwanza wa mwisho?
Wa mwisho.
Wa mwisho.
Ndio.
Aya, na kwa mujibu wa Qur'ani, Allah ni wa kwanza wa mwisho.
Wa mwisho.
Sasa weka akili kichwani mwako.
Okay. Sawa, tunaendelea kuangalia kuna tofauti gani kwenye Qur'ani, kuna mapungufu gani Qur'ani. Ninachoambiwa kwamba Qur'ani zipo sawa. Qur'ani ipo sawa, haina tofauti, haina mapungufu. Tunaendelea mwalimu.
Okay, kwenye somo lililopita nilisema, nilinukuu hapa.
Ndio. Ndio.
Ngoja ninukuu tena kwa faida ya wale kwa faida ya wale ambao hawakukutana na lile somo la lililopita.
Kwamba Qur'ani haina mapungufu yoyote. Ndio.
Inasema hivi, kuna mtu hapa,
Ndio. Hiyo uambie kabisa unasoma nini?
hii ninasoma Qur'ani.
Okay.
Ni Qur'ani inaitwa kitabu kinachobainisha. Hii ni Qur'ani ya tafsiri ya dhehebu la Shia la Kiislamu, iliyoandikwa na Ali Juma Mayunga.
Juma Mayunga. Okay.
Inasema hivi, Mwana Aisha mkewe Mtume anasema katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Suratul Al-Ahzab, sura Al-Ahzab ni sura 33.
Ndani ya Qur'an. Anasema Suratul Ahzab ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200. Lakini Uthmani alipoandika misahafu, Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa, yenye aya 73 tu. Je, aya 127 ziko wapi? Zimepotea. Maneno haya yako wapi? Yako kwenye Ruhul Maani juzu ya 21 ukurasa wa 216 mpaka 217. Yako kwenye Fathul Bayan fi Maqasidil Quran juzu ya 11 ukurasa wa 40. Yako pia kwenye Fathul Qadir juzu ya 4 ukurasa wa 369. Yako kwenye Adur Manthur juzu ya 5 ukurasa wa 346. Yako kwenye Tafsiri al-Qurtubi juzu ya 14 ukurasa wa 113. Yaani vitabu hivi vyote hii maelezo haya yamo.
Okay.
Haya, Mwana Aisha anasema kwa hakika ilishuka aya ya Rajim na aya ya Radhatul Kabiri, yani mara 10, na ukurasa wa aya hizo ulikuwa chini ya kitanda changu. Mara alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukashughulika na kifo chake, akaingia ndani mnyama wa kufugwa na akaula ukurasa huo. Kwa hiyo kuna ukurasa pia umefanya nini?
Umeliwa.
Umeliwa na mnyama
Huo ni ukurasa wa
wa Rajim,
hapo unaposoma ni ukurasa ngapi?
ukurasa wa 656.
Suratu Hijr.
Yani huu ni ufafanuzi wa surati Hijri hii ambayo inasema kwamba hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani na hakika sisi ndio wenye kuilinda.
Okay.
Ndio hawa wanasema kama imelindwa, mbona hizi aya 127 ziko wapi?
Okay.
Lakini kama imelindwa, mbona kuna ukurasa umeliwa na mnyama?
Okay.
Haya. Hadithi nyingine, Omar bin Khattab hakuiandika aya hiyo ati ameogopa watu, wala simuogope Mola wake. Kwa hiyo Omar kutoiandika aya hiyo pamoja na aya zilizo katika msahafu huu tulionao, amesababisha Qur'ani kuwa pungufu kwa kuipoteza aya hiyo. Na hoja uliuliza, Qur'ani na mapungufu gani? Kumbe na wao wanasema kitendo cha Omar kuto kuiandika aya ya Rajim, aya ya Rajim ni ya kupiga mawe, kwamba mzinifu alipaswa apigwe mawe. Iliyoko kwenye Qur'ani leo sura 24 aya ya kwanza na ya pili inasema wapigwe bakora 100. Ndio hicho sasa.
Okay.
Swali, aliyeondoa kupiga rajim, kupiga mawe, akaweka kupiga bakora 100 nani? Ni Allah? Hapana. Angekuwa Allah angempa mtume wake Muhammad, tungeiona ndani ya Qur'ani. Haimo.
Okay.
Ndio huku anakuja anasema, bila shaka mmoja wenu anasema kuwa ameichukua Qur'ani yote, lakini ni nini kitakachomjulisha hiyo yote ni ipi? Qur'ani nyingi imepotea, lakini aseme nimechukua ile sehemu iliyopatikana. Nimetamani sana haya angekuwepo Kesede haya. Kesede, popote ulipo, yani naomba ufuatilie hii, na kama simulizi atakuja ujibu swali hili kama atakuja kwako, vinginevyo ujue Qur'ani na mapungufu.
Sawa mwalimu, naona tumeongea mengi sana juu ya mapungufu ya Qur'an. Labda nikupe nafasi kama una cha kumalizia umalizie.
Asante sana. Ninaiheshimu sana Qur'ani. Mapungufu niliyoyasema ni mapungufu ambayo hayamsaidii Muislamu akibaki katika Uislamu. Qur'ani imekuwa kibao kizuri cha kumwelekeza Muislamu aende wapi.
Okay.
Na Qur'ani imemwelekeza Muislamu, enda kwa Myahudi, nenda kwa Mkristo. Akija kwetu, kwa sababu tuna Biblia, tutampa majibu yote sawasawa na neno la Mungu na atapata uzima wa milele. Lakini kama taendelea kuwasikiliza kina Kesede, wakati huku vimeandikwa kwenye vitabu kwamba Qur'ani tulionayo ina mapungufu, na sijaandika mimi Danieli, mimi nimenukuu kwamba ina mapungufu, alafu uendelee kufikiri hii ndio itakayokusaidia kumjua Mungu wa kweli, unajidanganya. Labda kama utaichukulia Qur'ani ni kitabu tu cha utamaduni fulani, hapo sawa. Lakini kama kweli lengo lako ni kufuata kutaka kumjua Mungu wa kweli, Qur'ani imekuambia Wakristo, watu wa kitabu, walipewa Biblia, Na usibishane nao. Wewe unataka kubishana na watu waliopewa Biblia wakati Allah kakukataza. Hivi unafikiri Allah alikuwa hajui kwa nini amekuambia kawaulize Wayahudi na Wakristo? Si alikuwa anajua kwenye Qurani yake kutakuwa na upungufu? Lakini kila ambacho Wayahudi na Wakristo, kwa maana watu wa kitabu, watakujibu kitakuwa na ukamilifu wa kukusaidia kumjua Mungu wa kweli na hatimaye kupata uzima wa milele. Mimi nikuombe. Namba yangu ni 0755 680101. Nipigie nikuongoze sala ya toba. Utapata uzima wa milele na jina lako litaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa rafiki yangu Kesede na rafiki zako Waislamu wengine wanaosema Biblia imekosewa, poleni sana. Tena nawapa pole. Biblia ni fuawe, Biblia ni nyundo. Ndivyo Biblia inavyojisema kwenye Waibrania 4:12. Inasemaje? Tumalizie hapo msomaji, tusomee hapo.
Waebrania 4:12.
Waibrania 4:12 inasemaje?
Sawa, anasema mstari wa 12 wa Waebrania anasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Neno la Mungu nililokufunulia hapa linaifunua nafsi yako na mafuta yaliyoko mwilini mwako, linagawanya mpaka kwenye nafsi yako. Najua sasa hivi unajua kwamba unajisemea moyoni, lakini Ustadhi Danieli ni kama nasema kweli vile. Ndiyo, ninakuambia ukweli, na mimi kwako nimenawa. Fanya maamuzi, Mungu akubariki.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.